Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Nurul Mustafa Online TV, tukiwa tunaendelea katika kipindi chetu cha ujumbe wa Ramadhani, swali letu la leo ni upi ulikuwa wajibu wanaofanya waja wema ambao waliotangulia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ndugu mtazamaji, tufahamu kwamba waja wema walikuwa wanautumia muda wao vizuri sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya mambo ambayo yenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kupitia mambo hayo ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa ndio sababu ya kuweza kuzitengeneza vizuri funga zao ili zitakapopandishwa ziweze kuwa ni zenye kukubalika. Hivyo ndugu Muislamu, tujitahidi sana kuweza kuwaiga waja wema hawa ambao walikuwa wakifanya amali mbalimbali zilizokuwa nzuri katika mwezi mtukufu Ramadhani, kama vile kusoma Qur'ani sana. Tumia muda wako kwa kufanya ibada ya kusoma Qur'ani. Wewe ambaye unaifahamu kuisoma vizuri Qur'ani, basi jitahidi katika mwezi mtukufu Ramadhani kuweza kufahamu maana yake na kujua mazingatio yaliyomo ndani ya Qur'ani. Na wewe ndugu yangu Muislamu ambaye hujui na hufahamu maana ya Qur'ani, basi jitahidi walau kuweza kujifundisha kwa kujua na kuweza kusoma hiyo Qur'ani. Tumwangalie Sayyidina Uthman ibn Affan, alikuwa akijitahidi kila siku kuhakikisha kwamba anahitimisha Qur'ani. Maana yake ikiisha Ramadhani anakuwa ni mwenye kuhitimisha Qur'ani mara 30. Lakini mwangalie Imamu Shafi'i radhiallahu anhu, alikuwa kila siku akijibidiisha na kuhakikisha kwamba anahitimisha Qur'ani mara mbili. Hivyo Ramadhani ikiisha anakuwa ana khitma 60. Lakini pia tujitahidi kutumia mwezi mtukufu Ramadhani kwa kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana na kumswalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa sana, lakini pia vile vile kwa kuwafuturisha Waislamu wenzako. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki kuweza kuyafanya haya na yale yote ambayo ni mazuri ambayo wanazuoni wetu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wametuelekeza kuweza kuyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.